Sasa badala ya kunipokea vizuri unanikaa hapo na kutizama kwa kukakamaa. Ni nini shida? Mimi nimekuja kwa ndugu yangu, mdogo wangu, ameolewa katika hili jumba la kifahari. We mzee, una uhakika kweli huyu ni ndugu yako? Angekuwa ni ndugu yako kweli angekusema vibaya. Amesema umebeba juju juju kutoka kijijini. Anawezaje kusema kwamba mimi nimebeba juju? Juju analijua yeye. Eh? Huyu Sia amechanganyikiwa. Ananiambia kaka yake nimebeba juju. Sikiliza nikwambie, ndio maana sikumpigia simu yeye. Nilishika simu yake, simu na nikumpigia huyo mume wake. Mume wake ndo baba wa nyumba, na mimi ninavyojua baba wa nyumba ndo mwenye sauti. Yeye ndio ambaye tumezungumza naye, mimi nikaja hapa. Najua huyo Sia ana kiroho cha kukunja, yaani ni mtu ambaye anaropoka tu na kuongea. We Juju, unaona hii sura ya kukaa Juju? Unaniona nimebeba vibuyu hapa eh? Au mkaja wa bibi kwamba nimeufunga kiunoni sasa? Ndo maana mimi nikasema huyu kweli ni ndugu yako, yaani huyu kama ni mdogo wako huyu. Nenda kamchunguze mama yako vizuri, kuna vitu alivifanya wakati alivyobeba mimba yake, yaani sijapata kuona. Hapa alipo ananisubiria mimi niweze kukukagua. Yaani kama umekuja na vibuyu, kama umekuja na kaniki, umekuja na vitu visivyoeleweka, mimi kazi yangu nimeambiwa ni kukuchoma hadi nikuchome moto na wewe na masikio yako yaweze kulipuka. Lakini kwa sababu mimi nina busara, siwezi kufanya hivyo. Yaani Sia ndo amesema mimi nichomwe moto, amesema mimi nichomwe moto kaka yake. Huyu Sia kwa kweli hana akili, na kama anafikiri kwamba anaweza kunifukuza hapa, niseme tu ameshindwa, kwa sababu hii nyumba ni ya bwana wake, na bwana wake aliniambia nije, hakuna tatizo. Shemeji alisema hakuna tatizo lolote. Sasa mimi nitamwonyesha kwamba ni Faridi yule kaka yake wa zamani, sijabadilika popote. Nilikuwa nampa adhabu inayostahiki pindi anapokosa adabu. Anaonekana huyu si hana adabu hata kidogo. Sasa mzee, hayo masuala ya adabu mtabebana mkafundishane huko, lakini mimi ninachokisema hivi, mimi nimeambiwa nikufanyie ukaguzi mpaka nikague mpaka na nywele zako, lakini kwa sababu ya heshima nimeshasema mimi siwezi kukufanyia ukaguzi mzee mwenzangu. Ni utu uzima, ni kukosa nidhamu. Kama una vibuyu nenda kavilipue tena, ikiwezekana anza na yeye. Mzee wangu, karibu katika jumba la maajabu. Utakachokikuta utaishi kwa shida na maneno kibao. Chakula utapatiwa, lakini kubali kusengenywa. Hii ni ajabu sana, mnaishije hapa? Yaani na mume wake anaona haya mambo yanayoendelea, anashindwa kuweza kuweka kikomo.
Nani tena huyu jamani? Ni wageni gani asubuhi na mapema? Watu gani wasiokaa kwao wakafanya usafi na kupata kifungua kinywa kwanza, wakasubiri hata kukakucha vizuri? Ha! Ngoja nikute ni mtu wa ajabu leo, atanijua.
Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Unawezaje kumwambia yule mlinzi wako kwamba mimi ninapokuja anifanye ni ukaguzi? Anifanye ukaguzi wa nini? Ina maana wewe unijui mimi wewe. Ningekuwa naloga wewe, si ungekuwa mchawi mwingine. Ina maana nani ambaye angekabidhiwa hiyo mizigo? Sikiliza nikwambie Sia, naweza nikawa sina kitu chochote na unanidharau sana, japo mimi ni kaka yako mkubwa kabisa, lakini mimi siwezi kuwa mchawi wala mshirikina kama ulivyokuwa wewe. Unanisikia vizuri wewe? Unanisikia wewe? Kwanza sijaja nyumbani kwako, nimekuja nyumbani kwa mume wako.
Kilichokuleta nyumbani kwangu ni nini? Hapa ni nyumbani kwangu. Huyo mume anaitwaje mume bila kuwa na mke? Faridi, wewe ni kaka yangu, sijakataa, lakini mimi na wewe hatufanani. Unapokuja nyumbani kwangu ulitakiwa unipigie mimi simu kama dada yako, nikwambie kama unaweza kuja ama huwezi kuja, lakini ulijiamulia na kushika simu kumpigia mume wangu, si ndo ndugu yako? Utakaa hapa mpaka atakaporudi kazini aweze kukuruhusu kuingia huku ndani. Huoni hata aibu kaka? Huna hata adabu.
Hivi wewe kwa hichi tumali tu ambacho uko nacho hivi unaweka mdomo juu juu. Huyo mwanaume kama akukuonea huruma na kuja kukuoa na kukuweka katika hii nyumba, ungekuwa umeolewa na kale kakaka kakule kijijini. Unakakumbuka kale kamchumba kako mpaka nilikuwa nakufukuza kila wakati kando ya nyumba. Unakakumbuka? Hapo ndo kangekuwa kamekuoa. Sasa hivi ungekuwa wewe ni sawasawa tu unampika pombe za kienyeji. Unapika pombe za kienyeji ili maisha yako yaweze kuendelea. Mshukuru sana huyu bwana. Hutoniambia mimi hivyo, wala hutonidharau kiasi hicho, na wala sitokuruhusu uweze kufanya kitu kama hicho.
Kwamba nikuulize Faridi, utafanya nini? Ni kitu gani ambacho utakachokifanya Faridi? Ndo nimeshaolewa na tajiri. Ulikuwepo wapi na wewe usitafute mwanamke ambaye ni tajiri? Unajua wakati mwingine nashangaa. Hivi wewe Huwezi kukaa nyumbani kwako ukatulia. Mtoto wako yuko hapa na wewe unakuja kujijaza hapa hapa. Mnategemea nini nyinyi? Yaani sisi tuwalishe baba na mtoto? Ukikaa hapa zaidi ya siku 2, nakwambia hii nyumba itageuka chini juu kwa ajili yako. Hunijui vizuri wewe.
Yaani wewe hujahacha tu wivu wako na roho mbaya. Wacha wewe. Mungu amekujalia uwezo, saidia ndugu zako waweze na wao kunyanyuka. Unafikiri ungenipatia kabiashara hapo? Unafikiri ningekuwa nakuja hapa kwako kulialia ovyo?
Baba, unajua ni nini? Kuna kitu nimekiwaza. Unajua kwa kweli kama tunataka kumsaidia Ana inabidi tumsaidie akiwa na utulivu wa akili. Baba, kwa nini tusitafute mfanyakazi mwingine alafu Ana akarudi nyumbani kwao, tukawa tunamsaidia akiwa nyumbani kwao? Mi naona hiyo itakuwa njema zaidi. Ama pia anaweza kurudi shule na kumaliza shule, mimi nikalipa ada, kwa sababu mimi sioni kama ni jambo gumu.
Sio wazo baya Robert, lakini uko kweli tayari kuweza kumsaidia huyu binti? Kwa sababu usije ukamsaidia alafu ukamwachia katikati. Nimesikia wewe na mama yako mna mpango, na mama yako amekutafutia mwanamke ambaye unataka kuoa. Usije ukaanza na binti wa watu alafu ukaja ukakuta huyo mwanamke ambaye unakuwa naye hatampenda huyu binti wa watu na akaanza kuteseka tena kama mama yako anavyomtesa. Tutakuwa tujafanya chochote. Unanielewa? Ha? Unatakiwa uwe serious na kujua kama kweli uko tayari.
Baba, mimi na mama hatuna mipango yoyote. Wala mimi siwezi eti kuwa na mwanamke ambaye mama amenitafutia. Hiyo itakuwa ni kunivunjia heshima. Mimi ni mtu mzima baba. Naweza nikachagua mwanamke ninayemtaka mimi mwenyewe bila kuchaguliwa na mtu yoyote. Baba, nataka uelewe kitu kimoja. Yawezekana mama akafanya vile alivyofanya, ni sawa. Lakini kwangu mimi nataka nimsaidie Ana na nimedhamiria kabisa katika hilo.
Kama uko tayari kwa hilo mwanangu, mimi niseme tu nikupe hongera, lakini pia niseme kitu kimoja, ni kwamba ngoja nikazungumze na mama yako ili Ana aweze kurudi nyumbani kwao, lakini nitamwondoa wasiwasi kwamba tutamsaidia na kuweza kumuongoza katika kila kitu ambacho anakitaka, ili asije akaona kama tunamfukuza kazi. Lakini pia itakuwa ni vizuri akarudi shuleni, ni jambo zuri sana, kwa sababu alikuwa anatamani kuweza kumaliza shule. Sasa kwa nini asirudi shuleni?
Ni kweli baba, ni vema akarudi shuleni, alafu bado ni binti mdogo, na mimi naona hiyo itamsaidia zaidi. Na wewe unalala mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi unaniacha nafanya kazi zote mwenyewe. Umekaa huku ndani kama umefiwa. Ni nini kinachokukalisha huku ndani ukae kama umefiwa ni kitu gani? Mama, mimi najisikia vibaya jamani. Ni kitu gani usichokielewa mama? Kwa kweli sijisikii vizuri, nasikia kama vile naumwa kila mahali, alafu pia akili nayo inauma. Mama, sio kwamba nalala kwa makusudi au sio kwamba najidai kwamba eti nataka kulala. Mama, najisikia vibaya sana, na kama ungejua tu ungeniacha mama yangu, niache niweze kuwa sawa, nitaamka peke yangu. Huo upumbavu unaniambia mimi? Unaniambia mimi mama yako nitaamka peke yangu? Kwamba wewe ni nani? Wewe ni nani? Mansuni, utaamka hapo ukafanye kazi. Habari ya kukaa hapo na kulilia wanaume wa watu sitaki kuona. Kama wewe huyo mwanaume ndo anayekupa chakula, anayekufanya ukae hapo, upate sabuni ya kuoga, upate mafuta ya kujipaka, utakaa hapo na kulia na hautoamka. Na nisikuona umeshika kitu chochote cha kwangu. Na njaa ikikuuma, nenda kachukue picha huyo mwanaume ule ili uweze kushiba. Mami, lakini kwa nini unaniambia hivyo? Ina maana mami mimi sitakiwi kuwa na uchungu? Ina maana mami mimi ninapokuwa na uchungu sitakiwi kabisa kukaa chini na kuanza kuwaza? Mami, kwa nini unanifanyia hivyo? Hivyo ni vitendo vya kikatili mami, na haipaswi kuwa hivyo hata kidogo. Sijui kwa sababu gani. Mami, mimi nimeumizwa, na katika kuumizwa naona moyo umejeruhiwa, umebaki vipisi vipisi, sina namna ya kuweza kufanya. Mami, mapenzi yanauma. Tena usijaribu kufungua hizo pua na kunieleza huo upumbavu. Niteseke kuweza kutafuta chakula, niteseke kuweza kuzungumza na mtu mzima. Mansuni, huyo mwanaume nimekwambia kama ni wa muhimu kwako, leo utakula mchana na usiku.
Pumbavu mkubwa wewe, huna akili hata kidogo. Hujawahi kunisaidia katika kitu chochote. Nimekupigania kuanzia ukiwa mtoto mpaka leo hii, lakini huna chochote ambacho kinaweza kunisaidia mimi. Ng'ombe we.
Oh, mdogo wake Robert, habari ya kwako? Umekuwa mdada kwa sasa. Kwa kweli unapendeza. Ndiyo, nimekuwa mdada. Kwani ulitaka niendelee kuwa mtoto? Eh? Umemjulia wapi kakaangu? Ama na wewe ni mmoja kati ya hao wanawake zake wanaomlilia?
Unawezaje kusema hivyo?
Hata unijui. Mimi naitwa Teddy. Ni mtoto wa Jakada. Ulikuja nyumbani kwetu siku moja haukunikuta. Na mimi na wewe hatujakutana sana kwa sababu tulikuwa tunapishana. Tafadhali. Mama yako ananifahamu vizuri. Mimi na kaka yako Robert ni marafiki. Pia nilikuja nyumbani kwenu na sikufanikiwa kukukuta.
Basi ungejitambulisha vizuri, sio kuniuliza maswali hivyo. Ah, kumbe Teddy, mama yangu alikuongelea na anatamani sana uweze kuwa na kaka Robert. Ijapokuwa hata mimi nina rafiki yangu ambaye alikuwa anamtaka kaka Robert na nilikuwa najaribu kila namna, lakini umepita, kwa sababu mama yangu ana mchango mkubwa sana kwa Robert ukilinganisha na mimi. Sikuweza kubishana naye. Kwa hiyo hongera wifi, karibu nyumbani kwetu, karibu sana. Lakini ujue kaka Robert ni very delicate, kimshika vibaya atakatika.
Lakini huoni kwamba unafanya makosa namna ambavyo ulivyozungumza na mimi? Sio kitu kizuri kabisa kuweza kuzungumza namna hiyo. Lakini anyway, mi nafurahi nimekuona. Unajua, niliona picha zako sebleni kwa mama yako pindi nilipoenda siku hiyo kwenda kumwona mama yako, na nilitamani tuweze kukutana na tuweze kuzungumza. Robert ni mkaka mzuri, ni mkaka mwenye upendo, na ndio maana kila mwanamke anayemuona atatamani kuweza kuwa na Robert.
Kumbe na wewe umeona watoto wa Frank ni wazuri bwana, sisi ni wazuri. Kaka yangu, ukinicheki mimi mwenyewe kwa kweli navutia. Mtu yoyote atakayeniona lazima atapata ganzi ya kunitazama mara mbili. Kwa hiyo sishangai. Nice to meet you, lakini nilikuwa nina kazi nyingi sana hapa. Nilikuja kununua vitu. Si unajua sisi watoto wa kitajiri vitu vyetu vinatoka supermarket. So nilikuwa natoka. Have a good day.
Jamani, huyu msichana ana majivuno, sijapata kuona.
Ndugu yangu Nyenyele, uko ndani nakwambia pamewaka moto. Baba anapokea kichambo, shangazi ana maneno yule. Ndugu yangu, sijui hatima yangu vipi, naweza nikaondoka mimi. Unajua baba yangu ndo kashafika tena hapa, nakwambia yani hatukawii kufukuzwa. Shangazi anavyoonekana nakwambia kitu kimemkaa kooni. Kumbe baba kumpigia bwana shangazi, kampigia mume wa shangazi moja kwa moja. Lakini shangazi ana mdomo, angemkataza baba kuja mjini.
Sasa Hana, kama baba yako amekuja, si uende ukamsalimu? Unakubali shangazi yako aweze kumsema baba yako? Unawezaje kukubali hivyo? Hata kama baba yako hana pesa, lakini hapaswi kutukanwa. Pesa sio utu. Leo anaweza akawa na pesa shangazi yako, kesho akazishika baba yako, huwezi kujua. Kila mtu ana fungu lake katika hii dunia. Wewe nenda kamsalimie baba yako na umtetee.
Ndugu yangu mjui shangazi, nakwambia unataka kanimwagie maji ya moto. Wale ndugu mwenzangu wametoka kwenye tumbo moja. Mi ningekuwa kaka yangu hapa kweli ningesimama, kwa sababu na mimi ningekuwa nimetoka naye kwenye tumbo moja. Unajua nyumbani kwetu kuna shida na kuna shida hatari. Huyu babangu simuone hivi. Babangu mimi hanilipii ada, hanini, kazi kunibebesha mabobo tu. Wacha wachambane, watoleane nyongo mpaka kama nini. Lakini kama mimi nitabaki hapa, kama mwenzangu, waache tu. Baba hata akifukuzwa, mimi sina shida. Mimi nikibaki hapa, aka.
Ila Ana, we ni mbinafsi sana. Unathamini tumbo lako mwenyewe, uthamini tumbo la mtu mwingine. Sasa Ana, hata sijui nisemeje, lakini nyinyi ni ndugu, nyinyi ni familia. Wacha niachane na mambo ya familia za watu. Nyinyi wenyewe mtajua kama kunyoa ama kusuka. Mimi sina cha zaidi cha kuweza kusema, lakini ingekuwa ni vizuri ukaenda kumsalimia baba yako. Ametoka mbali na amekuja, amepokelewa kwa maneno, angalau ungemsalimia.
Ungepumzisha ama ungepunguza hata hasira zake.